Du, aisee, hii inasikitisha sana. Hebu tusikitike. Da, twenzetu Equatorial Guinea, dunia ina mambo. Katika hali inayoshangaza, Bwana Baltasar Ebang Engonga, umri wake ni miaka 54, mwamba huyu ambaye unamtazama pichani, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha ANIF la nchini Equatorial Guinea, amekumbwa na kashfa kubwa mara baada ya mamlaka za kiintelijensia nchini humo kugundua video za utupu zaidi ya 300 zinazodaiwa kumuonesha mkurugenzi huyo akifanya ngono na wanawake tofauti tofauti. Inaelezwa kuwa ndani ya video hizo kuna watu mashuhuri kama vile mke wa kaka yake, shemeji yake huyo, binamu yake na dada wa rais wa Equatorial Guinea. Duru zinasema kuwa video hizo zilirekodiwa kwa ridhaa yake na zimevuja mtandaoni na kuzua mjadala mkubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya nchi hiyo. Makamu wa rais wa Equatorial Guinea, Teodoro Nguema, amezungumzia kashfa hiyo katika taarifa ya umma iliyochapishwa kupitia mtandao wake binafsi wa X, zamani Twitter, ambapo amelaani vikali mienendo isiyofaa ndani ya ofisi za umma. Amenukuliwa akisema, kutokana na matumizi mabaya yaliyoonekana kwenye mitandao ya kijamii nchini Equatorial Guinea siku za hivi karibuni, na kwa kukumbuka kuwa wizara na taasisi za serikali ziko kwa ajili ya kufanya kazi za utawala pekee kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya nchi, mahusiano ya kimapenzi katika ofisi yamepigwa marufuku. Mbinu za udhibiti zipo tayari, na yeyote atakayekiuka kanuni hii tena atachukuliwa hatua kali za kinidhamu kwa tabia isiyofaa na atafutwa kazi mara moja, amesema Nguema. Baltasar Ebang Engonga ameoa na ana watoto 6 na ni mkurugenzi mkuu wa NIF, shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha la Equatorial Guinea, ambapo majukumu yake yanajumuisha kusimamia uchunguzi wa kifedha na kusimamia shughuli zinazolenga kudhibiti ufisadi wa kifedha nchini Equatorial Guinea. Kama hiyo haitoshi, jambo la kushangaza zaidi ni kwamba baadhi ya matukio yametokea katika ofisi yake ya kazi, ikiwemo wakati ambapo ameonekana akiwa amelala na mwanamke kando ya bendera ya taifa hilo. Una maoni gani kuhusu hili? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta tu. Hii ni namna tu mnaitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu bosi wa serikalini kujirekodi video zaidi ya 300, 400 kasoro za utupu akiwa ofisini na maeneo mbalimbali.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Kuchora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.